Kukuza utalii. Utalii ni sekta muhimu ya uchumi yenye mchango mkubwa katika pato la taifa. Kutokana na umuhimu huo, serikali imeendelea kulinda na kuhifadhi rasilimali na kuendeleza utalii nchini, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu ya utalii, kuongeza na kutangaza vivutio vya utalii. Takwimu za mwaka 2022 zinaonyesha kuwa sekta ya utalii inazidi kuimarika zaidi, hususan baada ya uzinduzi rasmi wa programu maalum ya The Royal Tour uliofanyika tarehe 19 Aprili 2022 nchini Marekani. Na hadi kufikia Septemba 2022, takwimu zinaonyesha kuwa watalii wanaokuja nchini Tanzania wanaongezeka kutokea 922,692 mwaka 2021 na kufikia 1,034,180. Pia mapato yatokanayo na utalii yameongezeka kwa asilimia 81.8 kutoka dola za Kimarekani milioni 714.59 sawasawa na shilingi trilioni 1.6 kwa mwaka 2020 na kufikia dola za Kimarekani bilioni 1.3 sawasawa na shilingi trilioni 3 kwa mwaka 2021. Novemba 2022, Tanzania ilipokea meli kubwa ya kitalii ya Zaandam kutoka Florida nchini Marekani, ikiwa na watalii 1060 kutoka mataifa ya Marekani na Ulaya na wafanyakazi 520 kutoka mataifa 35 duniani. Vivutio vya utalii tulivyo navyo vimefanya sekta hii kuwa muhimili muhimu wa uchumi. Na sasa Tanzania imekuwa kitovu cha utalii wa mikutano, ambapo hivi karibuni tumeweza kuwa wenyeji wa mkutano wa 65 wa shirika la utalii duniani, Kamisheni ya Afrika. Pia tulikuwa wenyeji wa mkutano wa 44 wa shirikisho la mpira wa miguu wa Afrika CAF. Mikutano hii ilifanyika jijini Arusha. Serikali inaendelea kuongeza kasi ya utangazaji utalii kitaifa na kimataifa na kuibua masoko mapya ya utalii ili kuongeza idadi ya watalii wanaoingia nchini hadi kufikia watalii milioni 5 na mapato ya dola za Kimarekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Kulinda hifadhi ya Ngorongoro. Ili kulinda ikolojia ya uoto wa asili katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro, serikali imefanikiwa kuratibu wakazi wanaohama kwa hiari katika maeneo ya hifadhi ya Ngorongoro kuelekea kijiji cha Msomera, Handeni mkoani Tanga. Zoezi la kuandikisha wakazi wanaoomba kuhama kwa hiari linaendelea vizuri. Aidha, hadi kufikia tarehe 20 Oktoba 2022, jumla ya kaya 1524 zenye watu 8715 na mifugo 32842 zilikuwa zimekwisha jiandikisha. Aidha, kati ya tarehe 16 Juni 2022 na tarehe 15 Novemba 2022, makundi 16 yenye kaya 489 zenye watu 2629 na mifugo 14132 zilikuwa zimeshahamia katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni.
Wakati napitia kwenye maonyesho yenu nimeona banda la maliasili. Wanasema wanatetea haki za maliasili za Tanzania. Tunapokwenda kulinda urithi wa dunia, urithi wa dunia uliopo Tanzania kama Ngorongoro, serikali inatetea kuulinda urithi wa dunia. Lakini je, sio mitandao yenu inayowatetea wanaoharibu urithi wa dunia kwa mrengo wa kusema ni haki za binadamu? Je, mmekaa wenyewe mkazungumza mkaona lipi lina uzito la kuacha watu waendelee kuharibu urithi wa dunia na tukose ile mali asili, au tulinde mali asili na wale wengine watendewe haki, wapelekwe pahali pazuri?
Katika maeneo ambayo wakazi hao wamehama kwa hiari, uoto umeanza kurejea katika hali ya awali, huku wanyama wakiongezeka na watalii wanaotembelea eneo hilo pia wameongezeka.